Leo niko mbele yenu nikiwa nahitimisha safari ya kata 36 na vijiji vyake katika kuzitafuta kura za mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, katika kutafuta kuungwa mkono kwa mgombea mwenza wa Chama cha Mapinduzi Dr. Emmanuel Nchimbi, katika kutafuta kura za wana CCM na wasio na CCM kwa mimi mtoto wenu Fadhil Liwaka. Lakini mwisho ilikuwa ni kutafuta kura za madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi. Sasa wana Nachingwea, nimekuja kwenu, naomba kibali, naomba risiti wana Nachingwea, naomba risiti ndugu zangu wa Kilimanihewa na maeneo mengine. Moja, nataka kwenda kuonana na rais, nikamwambie mama, pale Nachingwea tunayo barabara ya kihistoria iliyobeba historia ya maisha ya watu wengi, inayoeleza namna ukombozi wa nchi za kusini mwa Afrika ulivyofanyika. Barabara inayotoka Masasi kuja Nachingwea, barabara inayotoka Nachingwea kwenda Nanganga. Nimwambie mama, naomba unipe lami kilomita 45. Safi. Eneo la pili, afya. Mheshimiwa, najua hapa kwetu tunahitaji kituo cha afya, lakini tupo jirani kabisa na huduma ya hospitali, lakini kwenye vijiji vyetu tunahitaji zahanati. Nilikuambia kwenye mikutano yetu kule kwamba tayari ilani imetoa zahanati 15, lakini mimi na wewe kwa umoja wetu lazima twende tukakutane na wananchi wa Nachingwea na vijiji vyake, ili twende tukaone maeneo pale inapobidi tuanze kufanya jitihada za makusudi kuanzisha ujenzi wa zahanati ili mama zetu, watu wetu wapate maeneo ya uhakika ya kupata huduma za afya. Sisi
Kwa wale wanaovaa miwani pia tuwakumbushe waende na mtu ambaye ana miwani anaona. Kuna mwingine atakuwa ana kidumu chake. Wale wasioolewa, wale wasiooa, tunaomba waende na vidumu vyao vya lita 5, kidumu mbele, wewe nyuma. Hakikisha tunampa kura za ndio Daktari Samia Suluhu Hassan, tunampa kura za ndio ndugu yetu Liwaka, tunawapa kura za ndio madiwani wetu wote wa Chama cha Mapinduzi. Hapo vipi?
Kuhusiana na barabara, Mheshimiwa mbunge jinsi alivyoahidi, ni jambo ambalo linakwenda kutusaidia wananchi wa Nachingwea kwa ajili swala zima la usafirishaji. Ukiangalia sasa hivi kulikuwa na changamoto kidogo issue ya barabara, lakini kulingana na jinsi ilivyo na Mheshimiwa Rais ametuboresha zaidi, ameshaingiza mkakati wa hii barabara. Kwa hiyo kulingana na Mheshimiwa mbunge kukazia hili jambo na kulisimamia kwa ustadi zaidi, maana anakwenda kutusaidia sisi wananchi wake wa Nachingwea kuhakikisha tunasafirisha zaidi mazao yetu ya korosho, tunasafirisha zaidi mazao yetu ya ufuta, lakini hata sisi wenyewe kwenye usafirishaji wa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Ni hoja ambazo zinatugusa wana Nachingwea moja kwa moja, mimi nikiwa kama mkazi wa Nachingwea. Lakini pia ukiacha ukazi wa Nachingwea tu, mimi pia ni muhusika, ni kiongozi kwenye wilaya wapi ya Nachingwea. Kwa hiyo kama diwani viti maalumu nitashirikiana na mbunge wangu ambaye naye ni diwani kwenye baraza la wilaya, yeye ni diwani mwenzetu. Kwa hiyo nitashirikiana naye kwa udi na uvumba kuhakikisha yale aliyoyasema yote, kama swala la barabara lami kutoka Masasi mpaka Nachingwea, lami kutoka Ruangwa mpaka Nachingwea, nitashirikiana naye diwani mwenzangu kwenye baraza kindakindaki kuhakikisha zile hoja za wananchi tunamfikishia na yeye anazibeba kwenye wilaya yetu ya Nachingwea, anaenda kuziwasilisha bungeni.